La goli la mama tumotivate timu zetu ambazo zinatuwakilisha kimataifa ili wageni wakija tufanye hii kazi na kuimaliza kabisa.
Pengine haikuonekana kuwa rahisi sana kwa Young Africans baada ya kupitia vipindi vigumu, lakini leo hususan tulichowa pressure zaidi ni kumuona mzawa Clement Mzize akifanya makubwa sana. Wewe kama kiongozi ambaye unaongoza mpira wetu, nini hasa kimekuvutia leo kutoka kwake?
Vile vipindi vigumu kama ambavyo walivyopitia Yanga hapa katikati ni vipindi vya kawaida kwenye timu za Premier. Mimi timu yangu naishabikia kwenye English Premier League ya 14 sasa hivi. Kwa hiyo na ni timu ambayo ina historia kubwa, imechukua makombe mengi na kadhalika. Kwa hivyo timu zote kuna vipindi ambavyo vinakuwa vigumu na ndio maana ya halisi ya mpira kwamba huwezi ukashinda wewe tu kila siku. Lakini kilichonifurahisha ni Yanga, unawaona kabisa wamerudi, ni Yanga ile ya moto kabisa. Na slogan ya sasa hivi ya gusa achia twende kwao, naona kabisa wanaitafsiri kwa vitendo uwanjani. Kwa hivyo niwapongeze. Nafikiri uongozi wa Yanga wakati wanapitia kwenye hali ngumu walifanya kazi kubwa ya kukaa na wachezaji wao kurekebisha makosa ambayo walikuwa wanayaona. Sasa hivi unaiona timu imerudi katika kiwango ambacho sisi wote wapenzi wa mpira tunakifurahia, hasa sisi ambao ni kazi yetu kusimamia mpira Tanzania.
Simba kumekuwa uongozi kuhusiana na wachezaji kwenye wizara. Sasa unamwambia nini Thomas Misago na vipi wao
Uzuri Yanga wamenisaidia cha kuambia Simba, wameshakifanya ambacho tunataka kitokee. Kwa hiyo nafikiri Simba walikuwa wamepata habari na teknolojia ni ya kiwango cha juu sasa hivi, na naamini walikuwa wanauangalia huo mchezo. Na uzuri wa Simba na Yanga mkubwa ni mashindano baina yao.